Pesa, jua kutafuta. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara.
Hii ni biashara, hakuna kulala. Kabla hujapanga bei, epuka hasara. Kaa chini ufikiri tena mara mbili mbili, gharama kuitambua, shingapi ulinunua, shingapi utauza. Hakuna kupuuza biashara, ushindani utakuja kuburuzwa. Oho, ni kweli nakwambia, sina haja kurudia, nadhani ushanisikia. Is it clear? Penye nia pana njia, piga hela wewe. Hebu acha kulala, changamka wewe. Hebu epuka hasara, na huu ni ushauri tu, ijue biashara, ijue ndugu yangu, acha kulalalala. Ukikosa mikakati utapata hasara, utasema una bahati, kumbe mama hukuzijua hisabati.
Ukitaka pesa, jua kutafuta. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara.
Weka weka akiba, weka weka akiba, weka weka akiba, ah ah ah.
Malengo kuyafikia, labda unahitaji pesa, ila weka akiba hata kidogo, utafikia malengo yako.
Weka weka akiba kuyafikia malengo, weka akiba leo. Weka weka akiba, huwezi jua itakavyosaidia. Weka akiba. Badala ya kula chipsi kila siku, weka pesa yako kama akiba. Kila shilingi ina thamani na akiba inasaidia kweli. Weka weka akiba, kwa nini usianze sasa? Kuchelewa shida. Weka weka akiba, nyingi au kidogo, tumia ubongo, weka akiba.
Mimi sina pesa, hela wala fedha, bado naweka akiba, nahifadhi kitu kama pipi ili nizile siku nyingine.
Akiba yangu, akiba yako, kila moja ni tofauti, lakini sisi tamaa hatukati, haba na haba hujaza kibaba.
Weka weka akiba kuyafikia malengo, weka akiba leo. Weka weka akiba, huwezi jua itakavyosaidia. Weka akiba, weka weka akiba kuyafikia malengo, weka akiba leo. Weka weka akiba, huwezi jua itakavyosaidia. Weka akiba.
Maisha ni maamuzi, maisha ni uchaguzi, wewe au pesa yako. Nani anafanya maamuzi? Nani anafanya maamuzi? Pesa inaweza kukutuma ukaishia kuwa mtumwa. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda.
Bajeti ambie pa kwenda, andika bajeti ambie pa kwenda. 2,000 pale, 1,000 hapa, nyingine zaweza kungoja.
Bajeti ni mpango wa kutumia pesa yako. Bajeti binafsi, ya familia au jamii.
Ndiyo, kwa siku, mwezi au miaka. Panga jinsi ya kutumia hela yako kila siku, hiyo ndo bajeti. Sasa tutofautishe mahitaji na matakwa. Chakula ni nini?
Mahitaji,
Safi sana, ni mahitaji. Hatuwezi kuishi bila chakula. Bangili ni nini?
matakwa,
Kweli kabisa, tunaweza kuishi bila bangili. Sare ya shule je?
mahitaji, mahitaji,
Haya, na losheni ni nini?
Matakwa.
mahitaji.
Matakwa.
Kwangu ni mahitaji kwa afya yangu na kwa ujasiri wangu.
Aha, kumbe mahitaji ya mwingine yanaweza kuwa matakwa kwangu.
Usikimbizwe na pesa, panga bajeti, iandike kabisa. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda. Panga mahitaji kisha matakwa, weka akiba pia. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda. 2,000 pale, 1,000 hapa, nyingine zaweza kungoja. 2,000 pale, 1,000 hapa, nyingine zaweza kungoja.
Na wanaofuatia ni kikundi cha mwisho usiku huu: Amani, Kibena na Kiduchu.
Pesa haiji bure bure. Pesa haiji bure bure. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Inabidi ufanye kazi kupata hela.
Kipato ukihitaji, fanya kazi kwa bidii.
Fua nguo, menya viazi.
Kipato ukihitaji, fanya kazi kwa bidii. Magugu ng'oe maua yaote.
Pesa haiji bure bure. Pesa haiji bure bure. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Inabidi ufanye kazi kupata hela.
Sisi watoto tuwashukuru wanaopata hela kwa ajili yetu. Wazazi walezi wanafanya kazi ili kutupatia tunachohitaji.
Pesa haiji bure bure. Pesa haiji bure bure. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Inabidi ufanye kazi kupata hela. Kipato cha pesa ni kama zawadi unayoistahili ukifanyia kazi, maana thamani ya kazi yako ujifunze.
Ifanyie kazi,
Kupata pesa.
ifanyie kazi, kusaidia familia, ifanyie kazi.
Inafurahisha. Pata hela yako kwa kufanya kazi. Kufanya maamuzi ni ujuzi. Pata uamuzi bora, sio bora uamuzi. Pima pima hasara ya uamuzi. Pima pima faida ya uamuzi. Uamuzi bora ni ule wa faida nyingi. Uamuzi bora ni ule wa faida nyingi. Nataka kufunga penalti, lakini mama ananitaka nyumbani. Nitafanyaje? Oh, oh, oh. Nitafanyaje? Nikichelewa kutoka mazoezini, faida penati nitaziweza, ila hasara yake ni mama atakasirika. Na nikienda nyumbani Nitafurahi, ila hasara yake penati sitaweza. Kufanya maamuzi ni ujuzi. Pata uamuzi bora, sio bora uamuzi. Pima pima hasara ya uamuzi. Pima pima faida ya uamuzi. Uamuzi bora ni ule wa faida nyingi. Uamuzi bora ni ule wa faida nyingi.
Tusipoelewana au tukipishana, inabidi tutafute suluhisho. Tukisikilizana tukaelewana, tunaweza kufikia hitimisho. Kuna hatua tatu za kufuata ili kupata suluhisho. Tulia, ufikiri, ongea na sikiliza, tutapata maelewano. Tuimbe sote tushikamane, tukigombana tusiogope. Tulia kwanza na kufikiri, kuna njia ya kupata amani. Fuata hatua hizi, hatua za amani. Kwanza fikiri na tulia. Pili, ongea na sikiliza. Tatu, fikia maelewano kati ya wewe na wenzako. Kwanza, hasira ni hasara, kuondoa tatizo haitaki papara. Pili, msingi kusikilizana, ni muhimu kushikamana. Tujue chanzo cha tatizo, maana kila kitu kina mwanzo. Tatu, tafuta suluhisho, ugomvi ufike mwisho. Pande zote kutulia, matatizo kupotea, halafu tutaishi kwa amani.
Kushoto kulia, bado sijakuta kusudi. Oh, ni kitu kinachokufurahisha moyoni.
Ishi maisha kwa kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo, oh malengo.
Mimi nina kusudi dogo, kumfurahisha mdogo. Siku zote na mahali popote, maisha yana maana na kusudi.
Mimi nina kusudi kubwa, kufika kwenye mwezi. Litachukua muda mrefu, najua nitapatia mwishoni. Ishi maisha kwa kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu.
Kila mtu ana lengo la pekee jamani, lengo la kusoma au la kufanya kazi.
Ishi maisha kwa kusudi. Ishi maisha kwa kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Kama huna kusudi sasa, usikate tamaa. Fikiria vitu vinavyokufurahisha. Kusudi.
Kufurahisha watoto.
Kusudi.
Kufika kwenye mwezi, kuimba nyimbo nzuri.
Kusudi. Kusudi.
Fikiria kusudi.
Ishi maisha kwa kusudi.
Kusudi. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu. Malengo yatakupa nguvu katika nyakati ngumu.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!